Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Brother, tumekuona kwenye mkutano na umekuja kufuatilia mkutano mzima wa wasanii na vyombo vya habari namna unavyoenda. Unaweza ukatoa maoni gani juu ya mkutano mzima ulivyofikiri, ulivyokuwa ukiutazama yani?
Nadhani ni kitu kizuri na nia labda ya serikali pamoja na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuweza kutaka kuunganisha BASATA, COSOTA pamoja na bodi ya filamu ili labda zikiwa pamoja itarahisisha mambo mengi. Mfano, msanii hana sababu ya kwenda COSOTA, kwenda bodi ya filamu na kwenda BASATA kufanya usajili. Anaweza kaenda sehemu moja akafanya usajili tu mmoja na kwa kizazi kabisa. Unanipata? Unapokuwa una leseni ya gari, utaendesha Range, utaendesha Toyota, utaendesha EST, utaendesha sijui gari gani. So una haja kwenda kufanya usajili wa Range, then unafanya usajili sijui wa Toyota, unanipata? Nadhani vitu vya namna hiyo. And then again labda kuweza pia kurahisisha utendaji wa kazi, lakini pia kuweza kusimamia sanaa pamoja na wasanii na vitu ambavyo vinakuwa siku zote vikiongelewa, namna gani ambavyo sanaa inaweza ikawalipa wasanii kutokana na kile ambacho wanakifanya, kwa maana ya kuweza kupata labda marupurupu yao na vitu vya namna hiyo. So hilo ndo lengo kuu, na nadhani mimi ni kitu positive. Tunahitaji mabadiliko, lakini kama kuna sababu zozote zile za msingi nadhani zinaweza zikawekwa mezani. Kuna siku 14 zimetolewa watu kutoa maoni, hayo maoni yataangaliwa yakiwa yana tija, nadhani kuna vitu vinaweza vikarekebishwa, kwa sababu mabadiliko yote yale yanakuja labda na changamoto mbili tatu, lakini sio ndo tusifanye kwa sababu kuna hizo. Tutaangalia jinsi gani ya kuweza pia na zenyewe kuzikabili changamoto hizo ili kufikia lengo.
Moja ya hoja ambayo ameongea Mheshimiwa Waziri amesema kwamba hivi sasa wasanii itatakiwa wawe wanalipwa na radio ili ngoma zao zitakapopigwa tu wawe wanalipwa na radio. Hudhani kama hii itapelekea ngoma za wasanii wengi kuto kupigwa kwenye radio kwa sababu radio zinaweza zikahofia kuingia hasara na vitu vingine kama hivyo?
Sidhani, ninachoamini mimi kila kitu kinaenda kwa utaratibu na mfumo. So mfumo ukikaa vizuri, revenue share ikikaa vizuri, media inapata nini, msanii anapata nini, serikali inapata nini, yani vitu vyote vikikaa sawa, sidhani kama ni tatizo. Unanipata? Cha msingi tu labda ni kuhakikisha, ndo nadhani sasa lengo hiyo kwamba kuwepo na COSOTA sehemu moja, kuwepo na BASATA sehemu moja, pamoja na bodi ya filamu sehemu moja, ili zote zikikaa pamoja wanaweza wakaongea lugha moja kuliko COSOTA ikiongea kivyake, BASATA ikiongea kivyake, media ikiongea kivyake, bodi ya filamu ikiongea kivyake. Nadhani tatizo kama hilo ndo linapojitokeza hapo.
Okay, mbali na issue zote hizo za mkutano na kila kitu, tumeona Harmonize anaondoka WCB. Wewe kama mdau wa sanaa, hauzani kama hii inaweza ikapunguza kasi kubwa ya washabiki kuipenda WCB au inaweza ikampunguzia mashabiki Harmonize? Una maoni gani juu ya hilo?
Siwezi kuwasemea, siwezi kuisemea WCB, siwezi kumsemea Harmonize, lakini mimi ninachoweza kusema kwa maana ya industry, kwa maana ya kiwanda cha burudani, ni take yangu tu. Again, nadhani ni muhimu pia watu kukua, kupiga hatua kama vitu vinaisha vizuri though, yani kama hakuna noma, hakuna nani, hakuna mtiti kizazi, unanipata. Mara nyingi pia tumeona WCB imekuwa ni lebo ambayo inachukua wasanii, inawafanya wanakuwa wakubwa, wanasogea, wanatoboa, na hilo ndo nadhani lengo. Sasa kama hilo lengo limefikiwa na linaanza kufanya kazi, kwa nini ndio tatizo? Sio unanipata au sio hujanisoma? WCB imeshaonesha kwamba ina nguvu ya kuweza kumchukua msanii, kummarket, kumbrand na akaenda. Anaenda, tatizo kwa mfano inakuwaje? So labda kama vitu vinaisha pasipokuwa na yani ile kizazi, ile peace, huenda nadhani hapo kuna tatizo. Lakini kama ni ukuaji, ukuaji nadhani hata wewe unahitaji. Leo hii una Mwendokasi TV, kesho nakuona sehemu nyingine, hata kama bado unabaki Mwendokasi TV, basi pia unafanya kitu kingine tofauti na ambacho unakifanya. Inabidi watu wakue.
Yeah.
Yeah.
Uko nominated kwenye Afrima. Watu wanawezaje kupigia kula? Uko umewekwa kwenye kategori gani? Namna?
Afrima ni rahisi tu kunipigia kura, unabonyeza link ambapo kwenye bio yangu ya Instagram pale juu @lilommy. Ukibonyeza hiyo link inakupeleka moja kwa moja kwenye categories zote, ni vipengele vyote. Unashuka mpaka kipengele cha chini kabisa, utaona pale kimeandikwa radio slash TV personality of the year. Then una select, unachagua jina la pili kutoka juu, utaona pale Lil Ommy dash Tanzania. Ukishachagua hilo unabonyeza vote. Hizo ni katika tuzo za Afrima. Katika tuzo za African Entertainment Awards Marekani, zile za AEA, unaenda katika tovuti yao ambayo ni aeausa.net. Hiyo inakupeleka katika vipengele vyote, unashuka mpaka namba 25, kipengele cha best host. Ukikibonyeza hicho inakuletea pale nominees wote, utaona pale jina langu na picha yangu, unabonyeza, unachagua, then Una vote. Hizo ni katika AEA, na zile za South Africa Star QT na zenyewe unaenda hivyo hivyo starqt.com alafu mkwaju awards, unachagua sehemu ya entertainment nominees. Ukishachagua hiyo entertainment nominees, unaangalia sehemu ya best media personality, pale kuna picha yangu na jina langu, unachagua then unabonyeza vote. Ni rahisi kiivo tu yani. Kizazi sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.